Akizungumza mara baada ya kukamilisha zoezi hilo la kuwaelimisha waendesha pikipiki juu ya matumizi sahihi ya pikipiki zao, mkaguzi msaidizi wa polisi Ausoni Rwehumbiza, mkuu wa trafiki wilaya Mufindi, amesema lengo la kutoa elimu hiyo ni
kuhakikisha abiria wote na watumiaji wote wa barabara wanatumia barabara kwa usahihi na kwa usalama na kuweza kuepuka na kuweza kuzuia ajali. Kundi la bodaboda ni kundi ambalo ni kundi kubwa ambalo linatumika kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na linategemewa sana na wananchi katika huduma ya usafiri. Hiyo basi, kwa kuwa ni kundi kubwa, ni muhimu sana, pamoja kwamba wana elimu na elimu haina mwisho, tutazidi kuwasisitiza na kuwapatia elimu ili waweze kufata kanuni, taratibu za usalama barabarani ili kuwakinga wao, kuwakinga abiria wao na watumiaji wengine au makundi mengine ya watumiaji wa barabara yaendelee kuwa salama na kuweza kupunguza ajali.
Kwa upande wake, namba F4352 Koplo Beruto Kaboda amesema jeshi la polisi linalazimika kutoa elimu ya mara kwa mara kwa lengo la kuwafanya wananchi wawe salama. Hivyo amewataka waendesha pikipiki hao kuzingatia yale waliofundishwa.
Tunalazimika tuwape elimu za mara kwa mara ili kusudi wananchi wetu wawe salama. Tunawakumbusha madereva wetu kwamba wajibu wao hasa wanapokuwa kwenye vivuko vya watembea kwa miguu kwamba wafikapo kwenye vivuko hivyo wasimame ili kuwapa nafasi watumiaji wengine wa barabara waweze kuvuka salama. Lengo ni kuzuia ajali.
Nao baadhi ya waendesha pikipiki waliopata elimu hiyo wamelipongeza jeshi la polisi wilaya Mufindi kwa kuona umuhimu wa kuwapatia elimu sanjari na kuliomba jeshi hilo kuendelea kutoa elimu hiyo mara kwa mara.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tujui nini maana ya bima, lakini leo tumejua umuhimu wa bima, lakini pia tumejua kwa kila mwanachama wa umoja wa bodaboda kuwa na leseni. Litakuwa ni jambo jema kama hii elimu itatolewa kila baada aidha ya mwaka mmoja au kila baada ya miezi 6, kwa sababu tunaamini kwenye chama cha umoja wa wanabodaboda kila siku kuna wanachama wapya ambao wanajiunga.
Iwe ni endelevu kila inapotokea, kama wakiweza waweze kufanya kila baada ya nusu mwaka, wasifanye kila baada ya miaka 2 au wanakaa muda mrefu.